Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, ikiwa ni Juni 14, 2018, siku maalum kabisa ambapo dunia itashuhudia ufunguzi wa mashindano ya fainali ya kombe la dunia, lakini pia kwa wananchi wa Afrika Mashariki watashuhudia usomwaji wa bajeti kuu za serikali zao kutoka katika nchi wanachama, lakini vile vile inawezekana ikawa ndio hitimisho la mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtakuwa nami Margaret Chambiri, nasema karibuni. Mtazamaji wa NEC TV, nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema vigogo sita bodi ya mikopo kitanzini. Habari kwa kina itapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, lakini pia kuna habari nyingine inasema sheria sasa kuwabana wasiosoma miaka 7 msingi. Habari nyingine, Moi kupasua ubongo kwa ultrasound. Habari nyingine inasema bunge la mpongeza Magufuli kuifanya Dodoma jiji. Habari inapatikana ukurasa wa tatu, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha moto uliozuka Kariakoo, na hapa inaonyesha askari wa zimamoto wakizima moto huo uliowaka katika jengo lililoko kwenye makutano ya Uhuru na Livingstone Kariakoo jijini Dar es Salaam hapo jana. Mtazamaji wa NEC TV, ni habari katika gazeti Habari Leo. Gazeti la Uhuru, wakurugenzi sita bodi ya mikopo watimuliwa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mafisadi hawana nafasi CCM. Hii ni kauli ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali, awaonya watendaji wanaowakumbatia wagombea. Hii ni habari katika gazeti la Uhuru, lakini pia kuna habari nyingine inasema serikali kuwasilisha bajeti bungeni hii leo. Na hapa kuna habari picha inaonyesha inasema mshtakiwa, lakini kuna habari hapa inasema ajifungua mapacha akiwa mahabusu, hakimu ampongeza. Ni habari katika gazeti la Uhuru. Gazeti Mtanzania, madudu lukuki bodi ya mikopo. Habari nyingine, sinema ya Lembeli akirudi CCM, mama yake ajitokeza kwenye mkutano na kumlazimisha kuchukua uamuzi huo, yeye amwaga chozi na kukubaliana na mzazi wake. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili, lakini pia kuna habari ile ile ya bajeti mbivu mbichi, bajeti kuu ya serikali leo. Habari picha ni ile ile ya jengo likiungua moto katika eneo la Kariakoo. Ni habari katika gazeti la Mtanzania. Gazeti The Citizen, habari kubwa ni ile ile ya kuhusiana na budget ikisema kuna uwezekano kodi mpya kuibuliwa, lakini pia maeneo mapya ya kodi yanatarajiwa kutangazwa hii leo. Habari nyingine inasema ni ile ile ya bodi ya mikopo, inasema wakurugenzi bodi ya mikopo kukabiliana na mashtaka. Ni habari katika gazeti la The Citizen. Gazeti Daily News, macho yote leo ni katika bajeti mpya, lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema Moi inaweza kufanya upasuaji wa uvimbe katika ubongo na uti wa mgongo, na habari hii inafuatana na habari picha hapa ikionyesha baadhi ya watendaji katika hospitali, ni wataalamu katika hospitali ya Muhimbili Moi wakifanya upasuaji. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema ni ile ile ya maafisa waandamizi sita bodi ya mikopo waondolewa. Lakini pia hapa kuna vipaumbele vilivyotajwa kuhusiana na maeneo ambayo bajeti kuu ya serikali inatarajia kujielekeza hii leo. Ni habari katika gazeti la Daily News. Gazeti la The Guardian, wanafunzi ni kuhusiana na kuondolewa kwa watendaji sita wa bodi ya mikopo, ni kuhusiana na upotevu wa zaidi ya bilioni 21. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema Hifadhi ya damu katika benki ya damu bado ni ndogo. Hii ni kauli ya Waziri Ummy Mwalimu. Lakini pia kuna habari ile ile ya leo ni siku ya budget. Habari nyingine inasema Tanzania kusukuma kuhakikisha kwamba inasisitiza ushirikiano kwa vyombo vya mahakama katika nchi za maziwa makuu. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema Tanzania ni nchi ya tano kwa usalama katika Afrika. Hii ni ripoti mpya. Ni habari mtazamaji katika gazeti la The Guardian. Gazeti Mwananchi, matarajio mapya. Hapa kuna maeneo yaliyoainishwa ya vipaumbele kuhusiana na bajeti hii ambayo inakadiriwa kufikia trilioni 32.5. Ni habari kubwa iliyotawala katika gazeti Mwananchi. Gazeti Nipashe, vitendawili bajeti kuu. Hapa kuna maeneo yaliyoainishwa ni katika eneo la bia, sigara, mafuta, simu pesa, michezo ya kubeti pamoja na soda. Haya ndio maeneo yanayoelekezwa macho na masikio katika bajeti kuu ya serikali itakayosomwa leo jijini Dodoma. Lakini pia kuna habari nyingine ni ile ile ya taharuki Kariakoo, ghorofa likiungua, na habari nyingine ni wakurugenzi sita watumbuliwa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Ni habari mtazamaji katika gazeti la Nipashe. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nikupitishe kwa haraka haraka kwa yale yaliyojiri kwa upande wa habari za michezo katika magazeti haya. Nikianza na gazeti la The Guardian michezo, habari kubwa inasema Simba Sports Club yajielekeza ni katika ushindi kombe la Kagame 2018. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema Marekani, Mexico na Canada kuwa wenyeji wa kombe la dunia mwaka 2020. Ni habari za michezo katika gazeti la Guardian. Gazeti Daily News ni ile ile ya Simba kuwania tuzo lakini pia kuna habari nyingine inasema Yanga ya puuza agizo la TFF. Habari nyingine ni ile ile ya Marekani, Mexico na Canada kuwa wenyeji wa kombe la dunia mwaka 2026. Gazeti Mwananchi michezo, habari kubwa, Watanzania vinara Afrika kuona kombe la dunia. Hii ni habari kubwa katika gazeti la Mwananchi kwa upande wa michezo. Gazeti Nipashe, habari kubwa, Okwi Boko wang'ara TFF, waachiwa tuzo mchezaji bora wa mwaka, Nyoni naye kidedea. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Yanga na Syria Gor Mahia. Habari nyingine Marekani, Mexico, Canada wenyeji kombe la dunia 2020. Ni habari za michezo katika gazeti la Nipashe. Gazeti The Citizen ni ile ile ya kombe la dunia kuanza rasmi leo. Hii ndio habari kubwa ya michezo katika gazeti la The Citizen. Gazeti Mtanzania, Simba yatoa tuzo mchezaji bora Vodacom Premier League. Lakini pia kuna picha hapa ikionyesha ufunguzi wa kombe la dunia ambayo mechi ya ufunguzi itakuwa kati ya Urusi na Saudi Arabia. Ni habari za michezo katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru, tuzo mchezaji bora la Wamani. Lakini pia kuna habari nyingine nasema Wanyama aibukia Zanzibar. Habari nyingine, vumbi kombe la dunia kutimka hii leo. Ni habari za michezo katika gazeti la Uhuru. Na sasa nihitimishe mtazamaji wa NEC TV kwa habari za michezo katika gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasema kipenga kombe la dunia, lakini pia kuna habari inasema watatu Simba wawania tuzo VPL, na habari nyingine CECAFA ya saka mbadala wa Yanga. Mtazamaji wa NEC TV, na mpaka hapo ndio nimefika mwisho wa mapitio ya magazeti yaliyotufikia katika meza yetu asubuhi hii. Nasema asanteni, lakini pia nitakuacha na nukuu ya uchaguzi kwa siku hii ya leo. Mlikuwa nami Margaret Chambiri, nikutakie siku njema.